Wakati hali ya kiusalama nchini Ukraine ikionekana kuzidi kuzorota, mabondia ndugu wa Ukraine kutoka familia ya Klitschko wapinga uvamizi wa Urusi na wadai kuwa tayari kupambana na vita hiyo. Ingawa serikali nyingi za magharibi zimetoa ushauri wa kutosafiri kwenda Ukraine, baadhi ya watu mashuhuri hawana chaguo la kuepuka kufika eneo hilo. Vitali Klitschko, bingwa wa zamani wa masumbwi wa uzito wa juu, aligeuka meya wa mji wa Kiev, mji mkuu wa Ukraine, ameamua kuingia mstari wa mbele kupinga uvamizi wa Urusi katika ardhi hiyo huru ulioanza Alhamis. "Sina chaguo lolote, lazima nitafanya hivyo, ningepingana," Klitschko mwenye umri wa miaka 50 aliambia shirika la habari la Good Morning Britain muda mfupi baada ya mashambulio ya makombora na milipuko karibu na miji mikubwa ya Ukraine kuripotiwa. Klitschko ambaye alipigana kwa mara ya mwisho mwaka 2012 amekuwa meya wa Kiev tangu 2014 na alichaguliwa kwenye ukumbi wa kimataifa wa ndondi mnamo mwaka 2018. Klitschko alifunguka juu ya kiongozi wa Urusi Vladimir Putin katika mahojiano hayo hayo. Alimshutumu kwa kupoteza mawasiliano na ukweli na kuongozwa na mihemko ya kuanzisha ufalme. Wladimir Klitschko, kaka mdogo wa meya ambaye pia alikuwa bingwa wa uzito wa juu, alichukua hatua ya ziada mapema mwezi huu akijiunga na jeshi la akiba la Ukraine katika maandalizi ya uvamizi wa Urusi. Baba yao Vladimir Rodionovich Klitschko alikuwa jenerali mkuu wa jeshi la wanahewa la Soviet. Alikuwa miongoni mwa makamanda waliohusika kusimamia usafishaji kufuata maafa ya Chernobyl mnamo mwaka 1986. Ulimwengu unatazama jinsi ubeberu ulivyo wa kutojali na unaoua, sio tu kwa Ukraine bali ulimwengu mzima. Hebu historia iwe somo la kutorudiwa, alitweet Wladimir Klitschko Alhamis asubuhi. Magwiji hao wawili wa uzito wa juu wamekuwa miongoni mwa sauti za umma zinazotoa mwanga katika hali inayozidi kuzorota, ambapo makombora 160 yaliripotiwa kurushwa kutoka kwa wanajeshi wa Urusi katika siku ya kwanza ya uvamizi huo, kulingana na ripoti kutoka kwa chanzo cha ulinzi cha Marekani. Kama tu haujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, ni vyema ukasubscribe ili tu pindi ambapo tutaleta taarifa nyingine upate kujuza ya kwamba Msasa tayari tumekuwekea taarifa, hivyo uje kuitazama. Lakini pia tupo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote unatupata kwa jina la Msasa Online. Jina langu ni Nasoro Naki. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.